Yes, kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye industry ya hip hop kutokea ndani ya Plus 255, unaweza ukasema kwamba ile majibizano ama vita ya kujibizana kwenye mitandao ya kijamii kati ya Wakazi pamoja na Rhymes of Magic Attraction, hapa namzungumzia mzee mzima Roma, ni kama vile moshi mzito unafuka kati yao, au sio bana? Unakumbuka pia siku ya jana Wakazi alikuwepo kwenye interview kutokea pale Maisha Remix. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumzia pale ni kwamba ile harakati ya Roma kuwa hawaelewi wale bilingual rappers ama watu walikuwa wanachana kwa kutumia lugha tofauti akiwemo Wakazi au vipi. Roma waga hawakubali rappers kama hawa ambao wanatumia Kiingereza kingi. Wakazi alizungumza hii, yeye Roma kama ana ngoma kubwa kuishinda Maisha na Muziki ya Darasa, basi ailete mezani au vipi. So akawa anathibitisha kwamba Roma na ukali wake wote ambao anajisifia hajawahi kuwa na hit single ama hajawahi kuwa na ngoma kali. So majibizano yamekuwa ni makubwa zaidi, lakini kilichofanyika kwa sasa, Roma bwana ameichukua tweet yake ambayo aliitweet Julai 2 mwaka 2019, ambapo aliandika kwamba rappers wengi wakichana kwa Kiingereza wanaonekana wakali sana, ila ukiageuza hayo maneno kwa Kiswahili, ukiwaambia wachane kwa Kiswahili, yani utagundua ni wepesi na hawana ukali wowote. Sijajua sasa ni Kiingereza kina matamshi matamu katika rap au akaweka alama ya swali alafu akamtagi Jabir Saleh hapa ili afanyie kazi hiyo hiyo kitu ambayo Roma anajiuliza au vipi. So akaichukua hiyo Twitter ameipandisha kwenye picha, lakini kwenye caption akaandika caption hii hapa: Wakazi, hiyo ndio tweet unazunguka nayo kuifanyia media tour mpaka leo, na ni kitu nilikitweet 2019, miaka 5 sasa imepita. Soma tarehe hapo. Wewe hadi leo unazunguka redioni kuiongelea as if unayerap kwa Kiingereza ni wewe peke yako dunia nzima. Hujioni kama uko sawa mzee? Akaweka alama ya kuuliza. Huoni kama huo ni ugonjwa na unahitaji matibabu? Kwanza kuna sehemu nilisema nazungumzia rappers wa TZ hapo, kwani Ulaya hakuna wanaorap kwa Kiingereza? India hawapo? Nigeria, Kenya hawapo? Dunia nzima ni wewe tu ndio una rap Kiingereza. Acha kuongelea watu kwenye interviews, badilika, ongelea sanaa yako, promote project zako. Wewe sio msemaji wa wanamuziki aisee, isemee sana sanaa yako mwenyewe, watu wakujue, na huko ndo kukua kisanii. Hiyo imeandikwa na Rhymes of Magic Attraction, akimwambia Wakazi bwana man, hebu acha noma, hebu zungumzia sanaa yako man. So Wakazi pia amekuja kuizungumza hii ni issue ambayo ina trend kwa sasa. Okay, so Wakazi amekuja ameretweet hiyo tweet ambayo Roma ameiandika. Yeye amezungumza kwamba kwanza ameweka akiwa anachana hapa, huna umuhimu huo kwangu, wewe ni hara na mjuaji wa kibongo flavor usio na upeo wa kina wa kunifikia. Ukizidiwa hoja unakimbilia vitu peri au unaanza kutia huruma. Wewe vipi sasa? Nasikia umeimba ngeli kwenye wimbo mpya, wewe unajionaje? Sio mwepesi au? Anyway, go play somewhere, I'm busy. Kuna wimbo ameweka hapa, so amemwambia Roma nenda kausikilizie mbele mbele huko kwa sababu mimi niko busy. Umeelewa vizuri eh? So ni convo ambayo inaendelea. Wakazi amekuja amejibu kwa namna hiyo, ni majibizano ambayo yanaendelea. Roma akaja akasema kwamba kumbe umeusikiliza, asante kwa kunifuatilia. Hara anajulikana na mjuaji anaonekana. Acha usemaji wa msanii, kuwa msemaji wa sanaa yako mwenyewe. Ishi na huo ushauri utakusaidia sana, au vipi? So Roma amemshauri hapa Wakazi, hebu achana na hizo mambo ambazo wewe unajifanya ni msemaji wa wasanii, hebu ujisemee mwenyewe. Akaja tena Wakazi akasema nimeusikia kwa watu, sina muda wa kukusikiliza, ila ni dhahiri wewe unanifuatilia, unahesabu kamili ya interview zangu. I am flattered, au sio? So ameandika hivyo Wakazi, lakini ni majibizano ambayo yanaendelea. Wakazi amekuja tena ameretweet kwenye hiyo Twitter ya Roma ambayo anamwambia Wakazi, kumbe umeusikiliza wimbo wangu. Wakazi pia anasema kwamba uko sahihi, Hara anajulikana, anasema wenzake English ni pumba, alafu kesho yake anaimba English hiyo hiyo tena yake ya kuungaunga, alafu mimi mjuaji pia, maana ukiulizwa utoe ufafanuzi huna jibu. Sisi tunajua na kwa tunachojua tunatolea ufafanuzi ili wengine wajifunze, na pia daily tunasapoti kazi za wenzetu, so hatuwezi kuwa haras. Jitathmini au vipi bwana? So akamwambia Roma mzee baba, unahitaji ujitathmini, inatakiwa ujitathmini kwa sababu kitu ambacho unadhani unakijua ukiambiwa utolee ufafanuzi unashindwa kufafanua. Imekuwa ni convo ndefu sana. Roma amekuja pia kuzungumza hapa kwa kile ambacho Wakazi amekisema.
Anasema unajificha kwenye mwamvuli wa kusapoti wakati ukweli ni kwamba content zako ukiposti unaona upati mwitikio. Msanii unatoa wimbo mpya saa 6, badala ukomae uendelee kutangaza, wewe saa 8 unaposti wimbo wa Dulla Makabila unaanza kuchambua. Bidhaa zako ni kama zinakukatisha tamaa mwenyewe. Yaani ni sawa Voda wanaacha kupiga kampeni wanaanza kuuza vocha za Tigo. Imeandikwa hivyo. So ni majibizano ambayo yanaendelea kati ya Roma pamoja na Wakazi kupitia kile tu ambacho Wakazi alikizungumza kwenye interview yake, au sio bwana? Wengi wamezungumza vitu vingi hasa kwenye comment, lakini pia majibizano yanaendelea mpaka sasa hivi, kila mmoja akizidi kuvutia upande wake. Wakazi tena amekuja akajibu hapa, akamjibu Roma kwamba kwa watu wa binafsi na wenye kikorosho kama wewe, najua huwezi kuelewa what supporting others means and is. Mi kazi zangu na zinadi kwa wakati wake na kiasi chake, na pia sishindani statistics wala kutrendi. Ningekuwa nimekata tamaa nisingekuwa na album mbili zinazokuja in few months. Najua we album kwako ni changamoto. Unafahamu pia Roma mwaka jana alisema kwamba anaachia album yani Peni Maua Yangu, lakini haikutoka mpaka leo, zinatoka singles tu. So anamwambia Wakazi, anamwambia Roma kwamba mwanangu, wewe album kwako ni kama vile changamoto, na nipo hapa sasa najiandaa na show. Wewe sijui uko wapi na hizo kazi zako, unaona timu hiyo watu wameshiba wanafanya unyama, show ambazo utaziota tu. So kuna show hapa ambayo Wakazi ameiposti, kuna leso ambayo Wakazi anaifanya hapa ameiposti, anamwambia Roma, mimi na kazi zangu hizo hizo ambazo wewe unasema hazijaenda, nafanya liheso sasa hivi kwa ajili ya kufanya show. Ukizingatia mzee baba sasa hivi ndio kama hivyo anapata show za live band na vitu kama hivyo. So anamuuliza Roma, wewe pamoja na kutrend show zako ziko wapi? Ndio hivyo, amekuwa ni majibizano ambayo yanaendelea kati ya Wakazi na Roma Rhymes of Magic Attraction. Tuambie kwa kila ambacho kinazungumzwa na wawili hawa, unadhani nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi? Lakini ukipitia kwenye comment hapa, huyu anasema Roma mwanangu, nashindwa nikutetee vipi bro, shusha album, Wakazi anakusema ili ushtuke kaka, anakupenda. Huyu anasema hizo album zitoke sasa mula. Hivi Roma hana album mpaka sasa? Hivi Roma anaga album? So wengi wameguswa pia na hii issue ya Wakazi kumwambia Roma kama vipi dropisha album mzee, acha kuzugazuga. Huyu mwingine anasema Roma mwache Wakazi, usimjibu, maana hata ukimuuliza mtoto wa miaka 5 kama anamjua Wakazi atakuuliza ni nani. Toa ngoma umjibu kwa hit kali, alafu na yeye akujibu, au sio? Huyu anasema asilimia zaidi ya 98 ya vijana wanaofuatilia muziki huu wa kizazi kipya, hata huku mtaani tunapoishi, wengi hawamjui Wakazi wala nyimbo yake hata moja. Yaani ukiposti picha yake bila kuandika huyu ndo Wakazi, hata mimi simjui wala sijui nyimbo yake hata moja, au vipi? So yeye kwenye comment ameandika hivyo. Huyu anasema kaka, unahangaika tu na huyo jamaa, hiyo unayoisema nafikiri ni tabia yake sio yako, au vipi bwana? So kitu ambacho Roma ukijui kuwa wajobu ama Wakazi anatembea sana na upepo wako, na unavyozidi kumjibu ndo unampa mileage kinoma. So hizo ni comment za wadau. Anasema master, kuna watu ni viazi sana, tuwazimie data tu. Hizo ni comment ambazo zimeorodheshwa hapo. So hicho ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Wakazi pamoja na Roma. Unaweza ukasema ni bifu ama ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, lakini wamekuwa na majibizano hasa kupitia huko Twitter, wanakuwa wakijibizana kati yao wawili, au vipi bwana? Hapa ni VOT Entertainment, tuambie kwenye comment kati ya Wakazi na Roma, nani ambaye yuko sahihi, nani hayuko sahihi, hivyo yani.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora Na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabara.